Aya, eh, aya, eh, aya. The King of Glory, see, God glory. Aya, aya, eh, aya. Yeah. Yesu yuko naimba na Bwana tembea na maisha yako. Aya, yeah. The King of Glory, the King of Glory, see. Aya, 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 aya. Ashera Dagonio, mali miungu ya kigeni, oh, wameanguka, ea wamevunjika. Mungu yuko umoja tu, ea Ashera Dagonio, mizimu ya jamaa na balozi wa mafamilia wameinuka. Kwa maombi yetu wameanguka, wamevunjika. Mungu yuko umoja tu.
Chapia Bwana Yesu makofi ya bien.
Hallelujah. Yes.
Chapia Bwana Yesu makofi. Tuchapie Bwana Yesu tena makofi yengine. Tunafika muda mzuri ya kualika Chorale Les Elis de Dieu kwa nyimbo zao mbili. Sasa hivi kunapita mbele, walikuwa chapia Bwana Yesu makofi ya bien. Amen, amen. Bamama ba Yesu, bamama wanapendeza, bamama ya class, bachapie makofi ya bien. Amen. Amen. Amen.
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa changu halitarudi bure. Nitatimiza mapenzi yake, nitatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana.
Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tunataimba na kodo wetu wa koralo, tapiga tu makofi bien na iko nafika hapa. Da Elize karibu, piga makofi ya bien. Tuko nakaribisha shefu wetu iko napita.
Banga te, nazalaka na Nzambe, bandoki bayebi yango, bayaka na butu bakutaka ngai ngebenge o. Yesu kati na nga akomisa ngai Nzambe, ata banyama na zamba bango mpe bayebi yango. Nasalaka te soki abwaki nga banguna libanda, nanga na bango bakomi disperse, asalanga lisusu flamme de feu, soki natelemi banguna malale, esika na nyati epesamelinga. Bakomi kobanga na kombo na Yesu, bakangi bisaka babakati bango bakomi malale, bakomi kobanga bakangika na bango malale, tosa bango malale, nzambe na biso malale, bango malale, ya lelo malale, bango malale, sili mayele malale, sili makasi malale, olongi bango malale, kombo na Yesu malale. Je suis pas celui qui est à moi. Tous les sorciers, je suis dedans, je suis lui. Je suis de la nature du Tout-Puissant. Ce n'est plus moi qui vis, mais Jésus à moi. Oh yeah, je vois la béni, je tout ça est. Le chef de la
Mokonzi aza koya,
Maladie telema,
Mokonzi aza nzela,
pauvreté
Mokonzi aza koya,
moto
Mokonzi aza na nzela,
telema,
Mokonzi aza koya,
moto
Mokonzi aza koya.
Maladie telema, mokonzi aza koya. Moto Eliya na mboka te, atelemi na mwa kibezi. Nani aleki oyo yanga Nzambe?
Azali te.
Kombo na ye le feu de combat, azikisa Sodome na Gomorrhe.
Moto ekite uta lola, etumba misala ya Satana. Uta lola, etumba Sodoma na Gomora. Moto ekite uta lola, uta lola, etumba Sodoma na Gomora.
Bakomi kobanga na kombo na Yesu.
Malale, malale, malale.
Shida ni wani ni mutu shabana wani we. Shida ni wani ni mutu shabana wani we.
Allez, soulevez bombe. Tombola, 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 bombe. Soulevez, soulevez. Tombola, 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 bombe. Ah, soulevez.
Ah, moto ekite uta lola, etumba misala ya Satana. Uta lola, etumba Sodoma.
Chapia Bwana Yesu makofi ya bien. Chapia Bwana Yesu makofi ya bien. Amen, amen. Tunafika saa mzuri ya kukaribisha wageni wetu.
Kama njo mara yako ya kwanza unafika hapa mwa hii nyumba ya Bwana, hapa tunapaitaka nyumbani. Amen. Hapa tunapaitaka wapi? Nyumbani. Kama njo yako ya kwanza kufika hapa nyumbani kwetu, nyumbani kwa Yesu, utasimama na tutakukaribisha gisi inavyostahili. Amen, amen. Na sawa na shimama, tunachapa makofi ya bien. Tuchape makofi na vigelegele. Amen. Tutasi protocole ilete micro. Tutaanzia kule nyuma paka tutaanzia hapa mbele kwa papa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Jospin wala Moize. Ukiniita Jospin ndajibia, ukiniita Moize ndaitika. Yake na mie ni mtu mwenye tuliomba des années pamoja na tukaonana jana, akaniambia nikuye mkanisa leo, nikakuya. Nina Pasteur Methode Kabego, kunyumba ni Namasuba. Je pense que njo ingeza.
Tuchapie Bwana Yesu makofi ya bien.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Frère Adolphe. Tunatokea Mseguku pale. Nilisindikiza babangu wa imani Prophet Glory Mgaruka. Tena niko protokoli wake. Aliyetualika ni mtumishi wa Mungu baba hapa mwanakaa hapa mbele. Papa Ejide.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Tuchapie Bwana Yesu makofi. Amen. Kwa wageni yetu mnaweza keti papa, unaweza kuketi na tunakupenda sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa majina naitwa Claudine, waliniinvite ni grand sœur yangu. Jina ni Mama Aime.
Amen. Tunakupenda sana na Mungu akubariki. Karibu.
Amen Eglise.
Amen.
Kombo na ngai eza Dodo.
Kwa majina jina yake Dodo,
Nafanda na Buziga.
anaishi Buziga mziki. Anatokea mkanisa, anaingia mkanisa ya Cinquième Jide ndio alimwalika. Tumuchapie makofi. Papa Jide, pokea maua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Josaphat Muhindo Moses. Ninashukuru Mungu kuwa kwa siku ya leo, na siishi hapa Kampala sana. Mimi nafanyizia shughuli zangu nje na hapa kidogo, lakini nilikia tembelea familia hapa sasa. Wakona ni vema siku ya leo niingilie hapa. Amen. Yani nilikuwa na programu nyingine ya kwenda kanisa moja huko chini, lakini Mama Divine na Sœur Dorcas pale akaniambia mzee, inaweza kuwa pia kama kufika hapa. Mimi nashukuru Mungu mnafika hapa na kutana tuko na bazazi. Sasa vile Papa Isai ni mzazi wangu kabisa. Tulikuwa nina Kivale Porte Christ na tuko na Pasteur Prudent, ni mzazi kabisa.
Tumejuana naye njia ya Mungu, maombi, na niko pia na mamangu hapa. Amen. Mama Scholastique naye pia ni mzazi wangu. Yaani mimi najulikana niko mfamilia. Mungu awabariki sana.
Praise the Lord, church.
Amen.
My name is Queen.
Jina yake Queen.
And the one who invited me is Sister Plamedi.
Mwalimu invité ni dada Plamedi. Wajene nao wamesema hawataitika.
Hallelujah, church.
Amen.
Hallelujah, church.
Amen.
Kwa majina naitwa Graciela na malinifikia hapa ni Mama Nono.
Amen. Tuchapie makofi. Leo bapapa baliinvite, bamama baliinvite, bajene babafie baliinvite, bajene babagarso bangani na lala. Amen. Bageni wetu tunawapenda. Wageni wetu tunawapenda sana na Mungu awabariki. Na kwa ile atmosphère tutakaribisha korale yetu ya Masko ya UGC itapita mbele na nyimbo zao mbili, na viko napita mbele, tunachapia Bwana Yesu makofi ya bien.
Haleluya. Tunasema haleluya. Basi mtoto mmoja hapa Mungu alimtendea mema. Kama Mungu alikutendea mema, shangilia Bwana Yesu. Lady, usikuwe na nyamaza. Haleluya. Uko na shuhudia Mungu atakutendea tena. Amen. Mungu iko sawa ule padiri, mtoto alikia mlomba tunda, anampatia tunda, mtoto anarudia anasema asante padiri. Padiri anampatia ingine, anaenda anamaliza tunda, anatia tena asante padiri. Padiri anampatia ingine, anaenda mpaka muti ya matunda inafaa nini? Inaisha. Na kwa Mungu haishaki. Unamlomba leo, unamwambia asante, anakupa. Kesho tena anakupa, unamwambia asante, haishaki. Haleluya. Tushangilie Bwana Yesu Kristo tena. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Eske tangia mnakiana jirani ushamsalimia? Msalimie sasa, unamuuliza jina yake, itakuwa vizuri sana. Amen. Msalimie, sema jina yako ni nani? Mwambie tena karibu ndani ya nyumba ya Baba. Haleluya. Yes, yes. Haleluya. Haleluya. Amen. Hapo iko chini sana. Haleluya. Na mama huko hawayasema, unaona mama ndio analetaka moto. Mama, haleluya. Guys, kusema amen. Haleluya. Amen. Yesu asante. Yesu ni mwema. Haleluya. Hiyo yote ni vitu. Uliomba shetani anasema leo mais tunajua c'est nul sans effet. Yes.
Yesu, Yesu,
Mtuambie kama tunavala bien.
Yesu.
Tupatie makomplima ya bien.
Yes, hallelujah, hallelujah.
Yes.
Jésus.
Yes. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu.
Eske unaweza shangilia tu pale kwenye uko? Shangilia tu pale kwenye uko.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oka. Cheza Bwana Yesu Kristo, cheza. Cheza, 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 cheza.
Cheza, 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 cheza.
Plamedi na kokamwa, tina nini yango mbula tolo etondi na mboka. Ozali lelo eleve, ezali Nzambe moto akopesaka elevation. Okomi lelo na mbongo, yebaka Nzambe moto akopesaka ba moyen.
Papa naloba nini nga plamedi ye nini naza na yango euti na Nzambe te molimo na nga kumisa Nkolo Yesu.
Ozali lelo ministre, ezali Nzambe moto akosalaka selection. Omati lelo avion, ezali Nzambe moto akopesaka ba voyage.
Nasalaka bafiere mpona nini ye nini naza na yango euti na
Yango euti na Nzambe te. Ozali lelo na bana, yebaka Nzambe moto akopesaka mabota. Okomi lelo marie, ezali Nzambe moto akopesaka libala.
Matata kopi ntolo mpona nini ye nini naza na yango euti na Nzambe te molimo na nga kumisa ye.
Nzambe te. Nkolo Yesu akosaka te fidele ya mama.
Nkolo Yesu,
Papa Ezai azobina nde boye mpona ye.
Nkolo Yesu,
Alokotaki nga na potopoto.
Nkolo Yesu.
Alangwisa motema na nga Yesu yango aza kitoko ye papa bane kitoko ye.
Mobali kitoko nabatama wapi ye, nga nabatama wapi ye.
Fidele ya motema na ngai papa bane papa
Papa bana nakolanda Nkolo Yesu ye, ye moto atelemaka moto ya suka.
papa bane achangeaka sans
Nkolo Yesu. Molimo nanga kumisa Yesu akosaka te fidele na ngai yo.
Nkolo Yesu, Nkolo Yesu,
Papa Jile,
Papa Ezai azobundela ye.
Nkolo Yesu,
Mama Naomi, Papa Jile,
Nkolo Yesu.
Alangwisa motema na nga Yesu yango aza kitoko ye.
Papa na bana ye, mobali kitoko ye, nakolanda Nzambe ya Ejide.
Fidele ya motema na ngai papa bane papa
Oka. Alebina, bina, beta, beta, bina, rumba ya Yesu.
Bina, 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 bina.
Papa Jacques, Papa Glory, Papa Glory bina, Papa Prudent bina.
Nkolo Yesu.
Shangilia Bwana Yesu Kristo, makofi na vigelegele. Haleluya.
Yesu. Tuchapie Bwana Yesu makofi.
Yes, amen.
Amen, amen. Chapa makofi ya bien. Amen, amen. Ujikaze uchapie Bwana Yesu ya bien.
Nyimbo tunaenda imba leo inasema niko na ushuhuda. Unaona Yesu anakuwaka juu Mungu akakutendea imaanisha yake anaishia pale. Make ataendelesha kutenda. Mungu sana kutendea na kwasa mwenye hayatenda. Make na kwa atatenda tena na tena na tena. Amen. Ukaiwa nyimbo temba na sie. Bouger, bouger.
Bouger.
Nina ushuhuda. Huyu Yesu kweli anafanya. Anafanya tena na tena. Anafanya tena na tena. Oh, nina ushuhuda. Huyu Yesu, huyu Yesu. Huyu Yesu kweli anafanya. Anafanya tena na tena. Anafanya tena na tena. Na tena. Anafanya tena na tena. Yesu amenitendea. Huyu Yesu kweli anafanya. Anafanya tena na tena.
Tena na tena.
Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilisha huyo lele. Anafanya tena na tena. Kaondoa aibu yangu. Nasengaki na eponya, abakisi koleka, ata oyo nazalaki kosenga na butu pesinga na moi, bato nyonso bamoni bolamu na Nzambe wololo, iyelele, kaondoa aibu yangu. Nina ushuhuda. Huyu Yesu, huyu Yesu.
Huyu Yesu kweli anafanya.
Anafanya tena na tena.
Anafanya tena na tena.
Na tena.
Anafanya tena na tena.
Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilisha huyo lele. Anafanya tena na tena.
Tena na tena.
Kaondoa aibu yangu lele. Nasengaki na eponya, abakisi koleka, ata oyo nazalaki kosenga na butu pesinga na moi, bato nyonso bamoni bolamu na Azali lokola pembeni Nazali lokola pembeni Mchapie Bwana Yesu makofi. Tutasi chorale ibakie na iko natubeba louange na adoration na tuko natoa sadaka zetu. Amen, amen. Na kwa ile kipindi tutaacha mama ataombea sadaka na ataombea hiki kipindi cha louange na adoration.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu mwenye uwezo. Bariki sadaka zetu za leo zikupendeze. Kila mtu atakayenyosha mkono wake Baba, umtendee miujiza. Mwenye alikuwa hana chakula ndani ya nyumba, ulete chakula. Mwenye alikuwa hana makuta za kulipa nyumba, umlipie nyumba. Mwenye alikuwa na mashida za mingi sana, umuonekanie. Tunakuita Mungu asiyeshindwa na kitu. Le Dieu qui rend l'impossible à possible. Acha utukufu wako ionekane kupitia hizi sadaka. Na kwa louange na adoration, Papa, umesema kwamba tukuabudu en esprit. Acha tupande tena ngao za juu ili uitike maabudu yetu ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na nikiamini, amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tutashimama kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Tutashimama kwa miguu yetu.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya. Uko mtu mmoja hapa atasifu Mungu.
Amen.
Uko tayari kusifu Mungu? Wao kuimba, wao kucheza. Mungu abariki mama Eme, mama Mama Limie, mama Mungu abariki sana. Toa, tolea Mungu na tuko na sifu Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes.
Kombo na Yesu eleki nyonso,
Haleluya, Yesu alingaka bayembela ye. Haleluya, Yesu alingaka bayembela ye. Haleluya, Yesu alingaka bayembela ye. Sanjola ye, alingaka bayembela ye.
Mnachoka? Hapana. Mnachoka chezea Bwana. Hapana. Uwezo gani ya kushindana na Mungu? Fimbo ya Dawidi ikaua Goliata. Uwezo gani ya kushindana na Mungu? Fimbo ya Dawidi ikaua Goliata. Uwezo gani ya kushindana na Mungu? Fimbo ya Dawidi ikaua Goliata. Uwezo gani ya kushindana na Mungu? Fimbo ya Dawidi ikaua Goliata. Ya kushindana na Mungu, fimbo ya Dawidi ikaua Goliata. Uwezo gani ya kushindana na Mungu? Fimbo ya Dawidi ikaua Goliata.
Ndio, ndio, ndio Bwana. Ninakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio, Bwana. Ninakurudishia utukufu wako Bwana.
Yaravuka milimana, yaravuka milimana, yaravuka milimana, yaravuka milimana, Mami. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani kama na wewe unastahili sifa na hakuna Mungu mwingine kama na wewe.
Sisi tuanze ambia Mungu wetu anatosha. Ambia Mungu hakuna mwingine kama na wewe.
Wako ushawaenea. Mungu wa UGC, Mungu wa baba yetu Julia, Mungu wa mama Naomi, Mungu ya watumishi, tunakupandisha juu, unastahili sifa na utukufu milele na milele. Haleluya.
Dieu d'Israël.
Reçois nos adorations.
Ton nom est grand, ton nom béni, ton nom guéri, ton nom guéri.
Reçois notre louange. Reçois tout ce que nous venons de faire ici.
Tu es puissant.
Reçois nos offrandes. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Dans ta maison, Papa, tout est roi. Sans toi, Jésus, on n'est qu'un forme vide, Papa. C'est toi qui nous donnes une nouvelle forme. Merci Seigneur, nul n'est comparable à toi, Papa. Nul n'est comparable à toi. Merci Jésus. Tuchapie Bwana Yesu makofi. Tuchapie Bwana Yesu makofi. Amen. Tuchapie Bwana Yesu makofi. Na kwa ile atmosfere tutenda karibisha papa baba yetu mwe tunaheshimiaka sana Bishop aweze kukuya na kuselei maombi yenye tumeweza omba hapa. Amen, amen.
Mungu ambaye anastahili sifa na maabudu ni wewe. Mungu ambaye anatujua, anachunguza ndani na nje, ni wewe Yesu. Asante Bwana kwa uweza wako. Nani mwingine kama wewe Yehova anaweza kusimama tukamsifu na kumwabudu atoke wapi? Wakati wa shida wetu Yehova Mungu wetu, wakati wa machozi Yehova, tunakuwa na fursa ya kusifu na kukuabudu. Wakati ya ukosefu Mwokozi, tunakuwa na fursa ya kusifu na kukuabudu. Wakati wa njaa Bwana, tunakusifu na tunakuabudu. Wakati wa kukimbia, tukiitwa wakimbizi mjini Uganda, Bwana tunakusifu na tunakuabudu. Tutoshe mwingine wapi wa kustahili sifa kama na hizi? Aonekana wapi wa kutenda miujiza kama na wewe? Wakati wanadamu wanatudharau, wewe unatukusudia mema. Bwana unastahili sifa zetu. Wakati wanadamu wanatupoteza njia, wewe unatuangazia mwangaza wako, tunarudi kwenye njia zako. Ustahili Yesu, ustahili Yesu. Asante kwa wema wako. Asante Mungu wa majeshi. Asante kwa malaika ambao wameshusha mahali hapa. Asante kwa Roho Mtakatifu amechunguza maabudu na sifa hizi. Asante kwa mamlaka yako Yehova. Asante kwa kukata singa. Asante kwa kugundua magonjwa mengine kuyandoa katika miili zetu. Asante kwa uponyaji katika sifa hili. Paulo na Sila waliomba, milango za gereza zikafunguka. Tunaamini kwa ima sifa na abudu Bwana. Malaana na mikoshe, umeangusha balaa na shida, umefungua baraka mpya, umetuelekeza katika milango za dunia mbingu. Bwana, asante kwa kuwa uko mwema. Ninaamini Bwana wa majeshi, katika sifa na maabudu haya, wengine wamepokea visa zao, maana wewe uko Mungu Bwana, unatenda kama mahali mwanadamu haoni, unafungua kama mahali mwanadamu haangalie. Yesu, ninaamini umetenda kitu kipya kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uwepo wako Bwana, tunatangaza ufungulivu, tunatangaza baraka, tunatangaza uponyaji, tunatangaza neema zipya, tunatangaza talanta kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Acha taifa la watu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Chapia Yesu makofi mazuri, mchapie Yesu makofi na vigelegele. Ya wapi mshindi ashangilie Bwana? Wapi ambaye amepokea baraka ashangilie Bwana? Wapi yule ambaye ameona Mungu amemtendea miujiza akashangilia Yesu? Kuna wengine walishangilia visa zao zikawasogelea. Kuna wengine walishangilia milango ikafunguliwa. Kuna wengine walishangilia wakapokea baraka. Wako wapi waamini baraka iwalokalize wakishangilia Yesu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nitasi kanisa nzima tusimame mahali tupo, maana tunafika muda mzuri wa kupokea neno la Bwana. Haleluya. Simama mahali ulipo ili tuweze kupokea neno la Bwana. Nina moyo wa shukrani hata kunipatia fursa hii ya kuweza kuongea. Nimefika hapa kama kabisa kichwa changu kiko kama moto. Naamini Mungu ameweza pia kuwatendea kama mimi. Haleluya. Niliweza kuwa mhubiri wa leo, lakini nikasema hapana, sante yangu haiwezi, na nikaweza kuongea na mtoto wangu mmoja Kamwambia Ejidi, sitaki kujua umetayarisha ama haukutayarisha. Maana nimeona papa, nikamwambia Papa Isaia, nikaona kumbe ilikuwa na nguvu ya utukufu wa hii sifa na maabudu. Mungu akubariki sana. Mumshapie kwanza Papa Isaia makofi mazuri. Mtumishi wa Mungu Reverend, haleluya. Mungu awabariki sana. Wakati mtumishi wa Mungu Ejide alikuwa anapokea hapa, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele, maana sio yeye anataka kupanda, ni neno la Mungu na Mungu ndani ya neno. Haleluya. Mungu akuwezeshe.
Baki na shimama, tufungulie Biblia yetu kitabu yake ya Kutoka 17 mstari wake wa 11, Exode chapitre verset 17 11 yake mpaka 15. Karibu 17 chapitre 11 yake jusqu'à 15.
Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 17:11 mpaka 15. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. 12. Lakini mkono wa Musa ilikuwa mzito.
Mkono wa Musa ilikuwa mzito,
Basi wakatwaa jiwe
bakatwaa jiwe
wakaliweka chini yake, akalikalia.
wakaliweka chini yake akalikalia.
Haruni na Huri
Aruni na Uri
wakaitegemeza mikono yake,
wakabanele mikono yake sishuke chini,
moja upande huu na moja upande huu.
mmoja kudroite na mwingine kugoshe.
Mikono yake ikathibitika
Mikono yake kakuwa ngufu
hata jua lilipokuchwa.
mpaka asubuhi.
13.
Ndiyo
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake
Yoshua akangamiza Amaleki na watu wake wote
kwa ukali wa upanga.
kwa ukali wa upanga.
14. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho,
Bwana akamwambia Musa, andika hii kitu na usulinye pale mu Biblia yako ikuwe ukumbusho,
kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua
uyahubiri masikioni pa Yoshua.
ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa
Napenda pale aseme nitauvuta ukumbusho wa Amaleki.
kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Usiwe tena, isiishi tena, isiexiste kudunia.
Yes. 15.
Na njoo mwisho,
Musa akajenga madhabahu,
Musa akajenga pale madhabahu
akaita jina lake Yehova Nisi.
Yehova Nisi.
Amina.
Amen. Kano pia Bwana makofi.
Sit as you're giving a round of applause.
Utatusomea kile kitabu cha Esther sura 7 mstari wake wa 10.
We're going to read in the Bible book of Esther 7 verse 10.
Na teme yetu ya leo nasema reclamation
And our theme today said about reclamation.
ama roho zinao kudai.
Hearts that are reclaiming or are after you.
Kitabu cha Esther.
Esther
Kitabu cha Esther 7:10 yake nasema hivi:
7:10.
Basi wakamtundika Haman juu ya mti
Wakamtundika Hamani juu ya mti
aliyomwekea tayari Mordekai.
yenye alikuwa alishafanyizia Mordekai.
Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Amen.
Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Leo tumepata tena neema ya kusoma mbele ya taifa la Mungu.
Today we received the grace to read before the people of the Lord.
Tunasema asante kwa baba yetu
And we say thank To our Father,
kwa hii marque de confiance endelea kutupatia
to this trust that He keep on giving us,
ili tuseme lile ambalo Mungu alitaka juu ya kundi lake.
so that we can speak on behalf of the Lord.
Nasema tena asante kwa watumishi wote mahali hapa
And I say thank you to all the servants of the Lord here
kwa nguvu ya kufanya tena kazi Mungu kuna tupatia.
for the power of doing the job that the Lord is giving unto us.
Asante pia kwa mama yetu
Thank you to our mom,
Mama Naomi, Mungu akubariki.
Mama Naomi, may the Lord bless you.
Sitakosa tena karibisha Prophet Glory
I wouldn't like to welcome Prophet Glory
kwa uwepo yake tena katika kanisa letu hapa.
for his presence in our church here.
Mungu akubariki, najua uko nyumbani.
May the Lord bless you, and I know that you are at home.
Na mimi naleta mafundisho inayosema
And I'm bringing teachings that say
roho inayokudai
a hearse that is reclaiming you.
ama reclamation.
Reclamation.
Reclamation ni kitu haipendake uendelee,
Reclamation is a thing that stops you from going forward.
ama reclamation inadai mtu
Reclamation is asking from you
imurudishe mubile alishakatala.
to go back to what you forsake.
Vile ndio unajikutaka vinakatala kwako,
Whatever you find that is not going on forward to you, and you say, I have left this aside.
unasema hivi nimeviacha. Kwa juu reclamation iko juu yako,
And because you have something calling you,
unajikuta tena ushakuwa mwa ile kitu.
you find yourself going backward to that thing.
Na reclamation nakuwa mbio mbio sana,
And reclamation will be on hurry.
inaweza kukureklamia kitu cha kwanza ni katika familia ulitokea ndani.
It can call you for the first thing from the family that you came from.
Pana vingine vitu nena uliko naishi
There are things that you live in.
ni kwa sababu katika familia yenyu
It's because in your family lineage, there is a word that was said.
pana neno lisemewaka. Sa unajikuta unatafuta toboa, mejuu reclamation iko juu ya kichwa yako, unakuta tena uko unarudia pale pale.
You find yourself wanting to succeed, but because there is a reclamation on your head, you find yourself going backward.
Reclamation tu njo yenye masikini ama travailleur
Reclamation is what a poor or a worker
anaweza tukana bose yake, anamwambia unataka nionesha nini?
can insult oh, and ask you, what do you want to show me?
Reclamation tu ndio inaweza kukutuma
Reclamation is one thing that can send you
nao waambie bwana wako ase niliolewana kwa bwana gani.
to tell your husband which kind of a husband is this.
Reclamation ikikuwa juu yako
If there is a reclamation on you,
inakuonesha ukweli hauna lazima kupoteza kitu.
it shows you that you have nothing to lose.
Mtu maiko na reclamation ni mtu mwanainvestira kafasi
Someone who has a reclamation is someone who invests.
akitafuta tu vuna hivi, shetani nasimama
But before reaping, the devil stood
namuonesha hakuna hivyo ulishafanya.
and tell you there is nothing you've done here.
Basi ukivunjika hivi ni nini?
For if you lose this, what are you losing?
Ukiacha hivyo ushainvestira hakuna kitu.
If you lose this, what are you losing?
Yaani reclamation inaleta roho ya kuchoka ndani,
Reclamation brings an exhausted heart.
inaleta roho ya kuabandone.
It brings an abandoning heart.
Reclamation
Reclamation
inaweza kuvamia.
can come to you.
Kitu cha pili ni kupitia maneno ama matusi ya maadui zako,
The second thing, through the insults of your enemies,
maneno za maadui yako.
the words of your enemies,
Kisha inakuwa naanza kuumbia vitu ndani yako,
and start creating something in you.
inasema balishaka sema sitaendeleaka, na mpaka kupitia ile maneno ya waadui unajikuta unakata tamaa, unaanza sema haustahili,
And they say they have said I won't be going forward. And you find yourself losing hope
kwa sababu pana maneno yenye ilisemewa.
for their words that were stated.
Sasa kwenye niko na kupeleka ni watoto wa Israeli.
And where I'm taking you, the Israelites,
Mungu anabambia tutoke Misri tuende Kanana.
the Lord told them to leave Misri to go to Canaan.
Hapo balisikia Kanana ni mwingine iko maziwa na asali.
And when they had Canaan, they knew it's a land of honey and milk.
Utaelewa pamoja na mie, hakuwezi kuwa ng'ombe bila mchungaji,
And you'll understand with me, there wouldn't be a sheep without there wouldn't be honey without a bee.
hakuwezi kuwa asali bila nyuki. Me hapo wakatoka kwa Farao na wajiprepare kwenda kupigana.
And they left at Pharaoh without being prepared for a battle.
Maana katika Misri kwa
For in Misri where they were,
walikuwa wanajifunza tu kulima, hakuna siku walijifunza vita.
they are only learning to farm. There is no day they learned to fight.
Lakini wako napita katika jangwa, jaribu
And they were going through the desert.
Jangwa mlikuwa watu wa moya wanawaita Waamaleki, na Israeli ilikuwa inapita ikajenga hema pale, ikapumzika.
There were people in the desert called Amalekites. And when Israel was going through, and they made a temple there, and they were resting,
Waamaleki wakakuya wakasema, ni wanani wanataka kushambulia?
Amalekites came, and they said, who are about to fight us?
Maandiko inasema hivi, Waamaleki wakaanza uwa Waisraeli,
The scripture says when they came, they started killing Israelis.
wakaanza wapiga mpaka kufa.
They started fighting Israelis, and they died.
Musa akaangalia vita, sijue,
Moses saw the battle that I do not know anything about.
ninajua tu kusikia sauti ya Mungu.
I only know to listen to the voice of the Lord.
Akaita Mungu wa agano, akamuuliza, Baba, namna gani utafurahi tukufie katika jangwa?
He called the Lord of Alliance and asked, Father, how come you're pleased with us dying in the desert?
Na mpenda Joshua alikuwa na courage, akasema siwezi itika nikufe na niko naona, acha tuende mvita, malgré watatuua, tuoneshe kama tulijaribu.
I love Joshua because he was courageous. He said, I will not admit to die while seeing. Let's go and fight. Let it be we're going to be killed. But let's show that we tried.
Tulijaribu.
We tried.
Uko nasema unachoka juu shida ya kwa kabambi kwako.
You're saying you're tired because your challenge is not bigger.
Uko nalalamika mashida zako kwa watu
You're shouting your problems to people because it's not bigger yet.
na habiyakolea. Bikikolea utakuwa intercessor wewe
If they get bigger, you'll be an intercessor yourself without calling nobody.
bila kuita mtu. Mahali tumesoma Mungu akatokeza Joshua na Kalebu
Where we read, the Lord brought Joshua and Caleb before Moses.
mbele ya Musa. Papa Prida kuya hapa.
Papa Prida, you can come forward.
Nifundisha hapa mbio mbio. Wakajogea. Lakini kitu cha kwanza,
But the first thing,
Musa hakuita Joshua na Kalebu.
Moses did not call Joshua and Caleb.
Hakuwaambia aseme munisaidie hii mikono kuwa yulu.
He didn't say, help me to raise my hands.
Maandiko inakatala kuwaambia.
The scripture says no, he didn't say that.
Siku yote utakuwaka mkitu uko nasema nikikiacha kinakufa.
Every day you'll be something knowing that if I leave it, it's going to die.
Wewe kazi ya Mungu haiwezi kufa juu yako.
The work of the Lord can never be on top of you.
Unaweza sema hautaomba, na Mungu ataamuru lijiwe na inampigia kelele.
You say that you're not going to see, but the Lord will send a stone and they will shout to the Lord.
Joshua nani? Kalebu akaraisonner,
Caleb thought,
iko saa mzee iko na shida,
it's like our elder is tired.
na mzee akishindwa, shindo tunashindwa.
And if he fails, we fail.
Aibu ya mzee kionekana, shie ndio tunaonekana.
And if they see the shame, it's our shame show.
Sikia nikwambie, hakukuwa na nyangula mikono hivi aseme ni mpaka magharibi.
And listen to me, he wasn't raising his hands up.
Hapana, haiko vita ya kupigana 13 mpaka 17.
Not till night. It was not a battle from 1 to 5.
Waliingia kwenye vita kuanzia magharibi mpaka kesho yake,
They are fighting from night to tomorrow.
na mikono ya kuhani iko tu hivi.
And his hands were raised.
Maana hii iko na signification.
This has two meanings.
Kitu cha kwanza ni kusema sitaweza mie peke,
It's to say that I won't, I myself.
sitaweza mie peke.
I surrender, I am not able.
Alama ya pili ya kunyangula mikono ni kusulubiwa kumsalaba, ni picha ya croix.
The second thing of raising up your hands is to be in the cross.
Pakakuya wakakamata mikono ya kuhani.
They came and raised the hands of the children.
Maandiko inasema bakishusha tu mikono, Joshua anakuya
And the scripture said, if they put his hands down, Joshua came and told Moses, we are being fought here.
anaambia tena Musa, tunapigwa tena huko. Musa anashtuka tena, ananyangula tena mikono, Baba, niko tena hapa.
He also raised up his hands. Father, I'm here.
Sikia nikwambie, katika maisha yako tembea na watu wa mikono, hapana watu wa kinywa.
Listen, let me tell you, in your life, walk with people raising their hands, not raising their mouth.
Mtu wa pili utatembea naye ni mtu wa akili, maana mtu wa mkono anaweza kukuchongeza kufanya biashara, na mtu wa kinywa atakudetruire,
The second person is someone intelligent, because someone raising their hands can take you forward in your businesses, but someone with a mouth can destroy you.
atakubomola.
Can destroy you.
Wakafunga kinywa, wakainua mikono.
And they close up their mouth and raise their hands.
Mara ngapi unaweza kuyaomba hapa na wewe unafurahi tushindwe?
How many times do you come pray here? But you are celebrating hell.
Wewe uko unafurahi aibu ya Pastor Peter ionekane.
How many times do you come here where you are rejoicing with the shame of our pastors?
Na Kala hapo nasema tutaenda mbinguni. No.
And you're seated here saying that we're going to heaven.
Baba yetu njo Musa hapa.
Our father is Moses here.
Akikuwa na shida kuroho, maana leader haoneshake, anakaa mukashete, anakumbusha Mungu wa agano.
If he has a problem at his heart, because the leader does not show, he just stays in a corner and remembers or recalls the Lord of Alliance.
Malgré Musa alishindwa, lakini hakulilia Yoshua,
Let it be Moses found, but he did not cry to Joshua.
akakuwa nguvu.
He was strong.
Wewe ndio mtu wa kwanza ukiona mgeni afika mkanisa wa maana,
You're the first person if you see an important visitor in the church, because you talk too much, you
kuna kinywa huko mandia, akupige tu $10.
let them give you $10.
Ya, msio ule Pastor Jacques vile ule marineti bongo.
Don't see that pastor like that. You start backbiting.
Hakuna kitu. Mimi namuiwa yeyote.
I know him from head to toe.
Mchawi ile.
He is a wizard.
Tuwe watu wa kuchogezana mbele na pana wa kuvunjana.
Let's be people who push each other forward, not backward.
Na injili haikukuya tu tupoteze, maybe tu turamene kwa Yesu.
And the gospel is not coming to lose us, but to take us back to Jesus Christ.
Ndio maana maandiko inasema kondoo moja ilipopotea aliacha 99
And that is why scripture says, when one sheep was lost, they left 99 and went for the one lost.
akaikokota tena muwepo ya Bwana. Umeweka kazi yako, unaweza pende papa Isai tusimuone tena hapa tena.
And your job, you like maybe to see Papa Isaiah here, yeah?
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ule ni mtu mwenye atembea na reclamation.
He's someone walking with a reclamation.
Amepewa neema ya kinywa.
He got the grace of mouth.
Wakati Musa alipomaliza pale kwenye maandiko inasema hivi,
When Moses was done, where the scripture says
aseme Musa akapiga Waamaleki,
that Moses fought the Amalekites and Joshua fought them.
Joshua akawaramba. Oh, sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, hata Bishop Julius haiko hapa, ukiombea mtu dada, haiko neema yako ndio iliponya ule mtu,
Listen, let me tell you, beloved in Christ, let it be Bishop is not here. If you pray for someone, sister, it's not your grace that healed the person.
ni mafuta yenye iko juu ya agano.
It's the anointing that is on your leader.
Mungu sasa akaambia Joshua,
And the Lord told Joshua,
akaambia Musa, samani,
told Moses,
hiki kitu kiweke katika agano,
this thing, keep it in the alliance
ukielezea mataifa.
and tell it to nations.
Nataka sema pana mtu mmoja yuko hapa leo, Mungu atamuondolea reclamation familia yake.
I would like to tell you there are people here. The Lord will remove the reclamation in your family.
Unaponipa amene, Bwana ifanye kwako, na atakuikalisha kutrone, maana mwenye anaikala njo mwanakokotaka wengine.
And when you say amen, may the Lord do it to you. And he will take you to the throne. And where you're seated, that's where I pull somebody else.
Ubarikiwe mama. Mwenye anaikala
Someone seated.
ndio maana wakafanya nini? Papa shuka tena hapa kadogo, mtumishi wa Mungu. Sana wao walichoka, wakaletea Musa jiwe akaikala,
When they were tired, they brought a stone and Moses sat down.
akaikala.
He sat down.
Sali ikala, baraka zikaanza.
When he sat down, blessings came.
Hivi tu papa kiikala niko stable.
As Father is seated stable, you building a mansion is nothing.
Kujenga nyumba kwako haiko kitu, kusafiri kwako haiko kitu,
You going abroad is nothing.
ndoa haitakuwa kitu, kwa sababu anaikala.
A marriage won't be a thing. For he is sat.
Wenyewe walimwikalisha ni wanani?
Who made him sit?
Ni shindo tulimwikalisha.
It